TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Faida gani Waislamu kukusanya pesa mnapeleka benki? Kule benki mnapopeleka, nani Muislamu anayekwenda kuchukua pesa benki? Nani Muislamu anayepewa kwa ile pesa inayokwenda kule? Lakini leo utawakuta Waislamu wanafika wanaandika alhamdulillah ndani ya konti, ndani ya Interbank, alhamdulillah ndani ya BCB, alhamdulillah ndani ya dini tuna milioni 3, tuna milioni 5. Hizi pesa kule zina kazi gani? Hizi pesa si ndio zinakwenda kuwasaidia wasiokuwa Waislamu? Maana yake leo misikiti ya leo badala ya kutatua matatizo ya Waislamu iko kwa ajili ya kuwanyonya Waislamu na kuwasaidia makafiri. Nani asiyojua kwamba kwenda benki Muislamu kuomba hela kule ni haramu? Sasa na nyinyi pesa za Waislamu mnazipeleka kule kwa faida gani? Nani Muislamu atazifata kule? Hizi pesa ndio kesho zinanunuliwa nguruwe. Hizi pesa ndio kesho zinafuga nguruwe. Hizi pesa ndio zile zinanunuliwa pombe. Hizi pesa ndio zile zinawakuza wa malaya na zinapeleka aina mbalimbali. Waislamu tunanyonywa sababu ya kutokujua malengo ya msikiti. Pesa za kuwasaidia vijana wa Kiislamu, pesa za kuwasaidia Waislamu, pesa za kuwasaidia wagonjwa wa Kiislamu, pesa za kuwasaidia mafakiri, leo tunazikusanya tunazipeleka mikononi mwa makafiri na tunakaa tunatulia. Msikiti una uwezo wa kuweka pesa mwaka mzima milioni 5, hazina kazi hata moja. Zinasaidia nini Waislamu? Mwaonaje Waislamu kama hizi pesa tunazochangisha tunazitoa kule, tunazileta msikitini, tunawafunza vijana maendeleo ya kazi, tunakwenda tunawapa pesa ndogo ndogo wafanye miradi, wakiomba waombe, kwani si za kwao? Wanaozichanga ni wanani? Sio kwao. Hivi tunafurahia pesa zetu badala ya kuwasaidia Waislamu zikawasaidie makafiri.